Na la mwisho tulikubaliana tujenge kijiji cha makumbusho. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, chifu mkuu Hangaya, alikaa akafikiri, akaona kwamba ili tuweze kutengeneza mpango kazi mzuri wa kuweza kutoa mafunzo kwa jamii na hasa watoto wetu wadogo waweze kujifunza mambo ya zamani. Kwa akawa ametoa maelekezo kwamba kila mkoa tujenge vijiji vya makumbusho. Ndani yake mtakuwa mna nini mle ndani kwenye hivyo vijiji? Tutajenga zile nyumba za zamani wakati uchifu unaanza zilikuwa vipi? Tutafanya collection ya vitu vyote vya zamani vitawekwa mle ndani, ili atapokuwa wamekuja watoto wetu watajifunza kwamba kumbe kulikuwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na faida yake ni hii na hii na hii na hii. Kwa eneo hilo ambalo tulikuwa tumekubaliana kwamba tujenge hizo vijiji, kila chiefdom itakuja kujenga nyumba zao za asili katika eneo lile. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya utalii. Itakuwa ni sehemu ya utalii wa ndani na utalii wa nje. Maana ni kwamba hata Wizara ya Utalii inakuja kupiga picha ikienda kutangaza nje, maana kwamba wazungu watakuja. Watakapokuwa wamekuja wa ndani ama wa nje, serikali itapata mapato. Kwa hali hiyo tutaona jinsi gani nchi yetu itaweza kupata mapato hata kwa njia ya utalii. Yaani njia ya utalii itaongeza jinsi ya kupata mapato. Sisi machifu kwa niaba ya machifu wenzangu wote 20 na ngapi ambao tulishiriki, tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Dr. Balozi Batilda Buriani ambaye naye pia ni chifu, lakini tunamshukuru sana sana yeye pamoja na kamati yake ya Baraza ya Ulinzi na Usalama ya mkoa. Wametupa ushirikiano mkubwa sana na wametukubalia kuhakikisha kwamba, kwa sababu Tabora unapozungumzia habari za uchifu na kwa maelezo aliyotuambia yeye mwenyewe, Mheshimiwa Rais amefurahi sana na ametushukuru sana na amesema hajawahi kupokelewa katika mkoa wowote. Kijiji ambacho kitajengwa mkoa wa Tabora kitakuwa mfano kuliko vijiji vingine vyote vilivyojengwa Tanzania. Maana hapa ndio utemini. Unaposikia utemini ni hapa. Kwa hiyo tunataka kila mtu atakapokuja aone kuna tofauti kubwa sana kuliko vijiji vingine vyote vinavyojengwa.